Yes guys, ni MC Vendy hapa, niko kaunti ya Vihiga na kaunti nambari 38. Niko hapa na msanii ajitambulisha kwa majina yake mwenyewe.
Kwa majina anaitwa Francis Muhiga na majina ya usanii ni Frank Rashiga.
Majina ya usanii.
Frank Rashiga inatokana kwa Francis Muhiga, nimecheza tu na hizo leta ikaleta hiyo jina Frank Rashiga.
Ndio. So unachapa muziki wa aina gani?
Mimi nachapa secular.
Secular. Hiyo muziki ulianza lini?
Mziki nilianza kitambo lakini kurekodi nimeanza majuzi tu.
Ndio.
Yeah.
Nini
Kifikiri nimemaliza miaka 2 tangu nianze kurekodi.
na mistari yako utoa wapi? Uandika ama uota?
Mistari ni vitu tu ile inakuja tu nikikutazama hivi napata tu yenyewe inajileta, najua nini ndaandika kukuhusu.
So wewe uko under label ama?
Sijasajiliwa kwa lebo yoyote. Yeah, mimi ni yule msee nikiingia tu studio nalipa, nafanya maneno yangu natoka.
Ani studio imekubamba tu yote?
Yenye ile imenibamba, yeah.
Kufikia sasa uko na ngoma ngapi?
Kufikia sasa niko na ngoma 3 na kuna moja bado sijaachilia.
Yeah.
Yaani 3 ziko tayari zishatoka, moja sijaachilia bado.
Na kwa hii muziki nani inspire? Ana ni mentor wako unasemanga ai nataka kukaa kama huyo.
Kwa hiyo muziki kuna tu msee mmoja tu kutoka TZ, unibamba, uni nice tu sana. Huyo jamaa anaitwa Alikiba, King Kiba mwenyewe.
Alikiba.
Yeah.
Na ukiangalia Kenya kuna wengine wa kuinspire. Mbona tu ukoona tu kwa Alikiba peke yake?
Yaani huyo jamaa mistari yake, design zake zote tu ni bamba. Yaani nabambika tu na yeye peke yake.
Yeah.
Yeah.
So huu mwaka umeanza uko na plan gani?
Huu mwaka unapoanza nina mipango mingi lakini changamoto pia ni mingi. Yeah.
Kwanza unapitia changamoto gani hizo mwenyewe umeanza umezisema hivi?
Changamoto unaona kama mimi ni msee wa bodaboda. Pesa kupatikana ni vigumu.
Kwanza
Pikipiki imekuwa mingi, kazi ni kidogo.
Una manage aje muziki na bodaboda?
Na changa changa tu ile kidogo nimepata, najituma pale. Yeah.
Na vijana wengi
Yaani nagawa kipato changu mimi.
unajiepusha aje na kutumia mihadarati?
Mihadarati kidogo, hapo sitasema chochote sababu mimi si mtumizi. Yeah.
Na vijana ambao wanatumia mihadarati unaweza waambia aje? Special message.
Kile naweza waambia, mihadarati kutumia ni kitu ingine kibaya sana sababu haitakusaidia maishani.
Sawa.
Itakuharibia tu, itakukatizia maisha yako.
Kati ya ngoma zako gani unaipenda zaidi?
Ngoma zangu zote nazipenda.
Sasa unaweza tuchapia tu moja tu tuguzie acapella.
Sasa nichape gani? Wewe umezisikia.
We chapa tu yote tu.
Katoto lembe lembe, sawa kwa urembo kameumbwa, figa kamelemiwa kwangu, vyema na wavyele wa kwake, santi, santi, santi.
Yeah.
Napenda kakidunga lapa, mbele yangu wakana lawama, kwangu kamejilegeza, nimeleweshwa mapenzi, tamu.
Ai ai ai. Ai, Mwiga shikilia shikilia tu hapo kwanza. Hii ngoma ulikuwa unaambia mtu ama?
Haya, nimeshikilia. Hii ngoma kuna kasichana kamoja mahali kalikuwa kameni nice. Ya, na nikaona lazima nikafanyie mamambo, nikatumie message.
So umesema mtu ambaye anakuinspire na Alikiba.
Alikiba.
Je, unaweza tamani kufanya collab nani nchini Kenya?
Nchini Kenya nikipata mtu kama Nyashinski, Femi One, Khaligraph, OG mwenyewe, hao lazima nipige maneno na wao.
Ai. Tukiwrap hii interview yangu na wewe, nataka waambie watu vile wanaweza pata muziki yako.
Yeah. Mziki yangu ama mziki wangu ukinitafuta pale YouTube najulikana kama Frank Rashiga.
Yeah. Cheki, nataka upeleke viewers pole pole tu. Akienda YouTube ana search nani?
Sawa sawa. Frank Rashiga, F R A N K R A S I G A.
Ndio. Yeah. Na baada ya kusearch anafanya nini? Ana subscribe.
Ana view, ana share, pia asisahau kusubscribe.
Ndio.
Abonyeze ni kengele.
Na tukienda Facebook wanakutafuta kama nani?
Facebook unapatikana kama Frank Rashiga.
Instagram,
IG Frank Rashiga.
Twitter,
Twitter bado sijajiingiza pale. Bado nafikiria.
Telegram.
Telegram utanipata tu kama Frank Rashiga.
Na unaweza pea nambari yako ya simu, anyone anaweza kutaka kusupport.
Nambari ni 07
07 utaandika hapo chini kwa 02.
02
Na yeye nambari yako bana. Unajua narudia 87.
87 27
27
50.
50. Oh, kijana mwewe Kiswahili kabisa. Mimi nasemaje, ni shukrani kabisa kubali kufanya interview na mimi hapa hivi.
Hata mimi nimeshukuru.
Yaani siku moja niko na matumaini kwamba utabuma kama Alikiba, kama Khaligraph, au watu wote umesema.
Yaani ni ile tu hakuna pesa, lakini ningekuwa nimefanya makubwa makubwa. Yeah.
Nataka Tukifunga funga interview.
Oh, picha. Yeah.
Yes. Ambia watu majina yako vizuri.
Hapo awali nilikuwa nimeyasema majina yangu yote, nilisema naitwa Francis Muhiga, lakini jina la stage ama jina la usanii ni Frank Rashiga.
Ndio. Sawa sawa. Nasemaje, ni thank you kwa kufanya aje ujamaa kukubali kufanya interview na mimi hapa hivi.
Shukran.
Nafika pale YouTube at MCVendi254. Subscribe, share na like.